Ubaya ubaya bwela.
Sasa Ubaya Ubwela nimeushuhudia, wamecheza vizuri, vijana wetu wamepambana kwa hali na mali.
Umeshuhudiaje mchezo kwa ujumla? Maji yanaonekana kama kuwa shingoni.
Alikuwa shingoni, lakini dua kubwa, dua na wachezaji wetu wa kukata tamaa. Wamepambana na wameweza kutufurahisha.
Umeonaje performance ya Che Fondoh Malone?
Iko vizuri.
Iko vizuri?
Iko vizuri.
Kosa yake ndio amekwenda kuihukumu.
Ndio, kafanya kosa, yule ni binadamu. Lazima tumsamehe.
Kwa umeshuhudiaje mchezo kwa ujumla?
Tumeushuhudia uko vizuri.
Ya nini wana Simba?
Timu tunayo japo tunajitafuta, lakini timu tunayo.
Unawaambia nini sasa wana Simba?
Simba yani tuzidi kwa support wachezaji wetu.
Kauli yako mbiu msimu huu?
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela ndani ya dimba ya Benjamin William Mkapa, mnyama Runyas wekundu wa Msimbazi Simba wakichomoza na matokeo ya ushindi wa mabao 2-1, bao ambalo limefungwa dakika za jioni. Niko na kapu la Tajiri Mo hapa, anakwenda kutueleza uhalisia ambao ameuona katika uwanja wa Mkapa. Mambo vipi?
Bana fresh ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mechi kwa ujumla imekaa vipi hii?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tafu. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo ya alama 3, lakini sijafurahishwa na mchezo wa leo.
Ni kitu gani ambacho hakijakufurahisha?
Sijapendezwa mchezo wa leo kwa sababu timu imecheza kama imelizika. Yaani timu inacheza iko chini kabisa, yani inasubiria yani mipira yani kutoka chini, inapanda ikifika katikati narudi nyuma. Watu tunatafuta pointi 3, tunahitaji magoli. Mpelekee mtu moto kweli paka mwenyewe aseme basi. Sasa mimi nashangaa yani baada yani ya goli hili kutokea dakika za majeruhi, sawa, mashabiki tena wanakuja wanafanya fujo, tunawafanyia vurugu.
Hii dakika ni kama zimezidi.
Dakika kama zimezidi, hata kama zimezidi, sawa, labda kuna mistake mbili tatu ambazo zilifanyika ndani ya uwanja kipindi dakika zinaendelea kuchezwa. Lakini sasa mimi kinachoniumiza ni kwamba sisi kama mashabiki tumekosea sana kwa siku ya leo.
Kwa nini mmekosea wapi?
Kwa sababu tumeng'oa viti, tumewapiga mashabiki bila sababu yoyote. Ile ule ugomvi wa ndani ya uwanja sisi tungewacha ndani ya uwanja, wasiwapo wa viongozi pale wangemaliza zoezi la ugomvi wao pale, mechi ikaisha au ikaendelea.
Mmeng'oa viti.
Lakini kitendo cha mashabiki kurusha viti, kuwapiga mashabiki mpaka wanakosa sehemu ya kukimbilia, sijapendezwa kabisa kama mwana sports, kama mtu wa mpira, na nimetoka mbali Kigoma mpaka nakuja hapa.
Kwa hiyo lichukuliwe hatua sasa. Lichukuliwe hatua.
Ikibidi ichukuliwe hatua kwa sababu mimi sijapendezwa na hii kitu.
Hujapendezwa na hiki. Nadhani labda ni nani anastahili kulaumiwa katika mchezo wa hii leo?
Sana. Anayepaswa kulaumiwa katika mchezo. Anayepaswa kulaumiwa katika mchezo wa leo. Mimi naona referee anatakiwa referee.
Referee kwa sababu ya kuzidisha muda. Unaiona wapi sasa Simba hii ambayo imeonyesha mchezo wa nyumbani kwa goli la pili dakika za jioni ama za majeruhi?
Simba naiona bado sana.
Bado sana.
Bado sana, tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kipi kifanyike sasa?
Usajili ufanyike hapa kwenye dirisha hili, na dirisha kubwa likifunguliwa mwezi wa kwanza, tujitafute tujipate ili tuende kufanya kazi kubwa huko mbele, kwa sababu huko tunakoelekea huko ndio kugumu zaidi.
Ni maeneo yapi muhimu Simba wanapaswa kuyafanyia kazi?
Maeneo ya kiungo mshambuliaji.
Ambapo anacheza nani?
Ambapo anacheza nani? Nani Mutale, Mukwala.
Wala
Labda kidogo tusubirie huyu mtu anayekuja huyu nani Mpanzu, labda anaweza akatunyosha maji, lakini kwa staili hii ninavyoiona, kama mimi kabisa mwana sports na nimetoka mbali kuja kupambana kabisa kuipambania klabu yangu, leo sijalizishwa.
unajitia ugenini utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ugenini? Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tayari tumeshawafanyia vitu ambavyo havistahili kufanyiwa katika soka la Afrika au la dunia kwa ujumla. Na mimi tutapoenda kule yani sijui, yani matokeo yote yatakayotokea mimi nitayapokea.
Simba katika defense line imeonekana kuwa mbovu kwa siku za hivi karibuni. Hili nalo walizungumzia vipi?
Ili ni kwa sababu ya pale katikati pale kwenye kiungo pale cha kiungo mchezeshaji na mawinga wanavuja sana, lazima mabeki wapotee, lakini mabeki wetu ni wazuri.
Unamzungumziaje Che Fondoh Malone?
Che Fondoh Malone leo kama leo sijamuelewa kabisa. Lakini beki mzuri, nampenda, ni mwana Simba. Yani kiufupi tu mimi namkubali mshikaji.
Kwa upande wake Jean Charles Ahoua kwa kitu chenye amekionyesha kwa dakika ambazo alikuwemo katika pitch.
Charles Ahoua inabidi kocha awe anamfanyia sabu kwa sababu dogo bado ana utoto mwingi. Akiwa anamfanyia sabu basi inawezekana kwamba akawa anajifunza vitu hapo kadi tunapokuwa tunaelekea mbele, lakini yani sielewi yani Simba yetu itakuwaje yani.
Kipi kifanyike sasa kuelekea katika mchezo unaokuja, hususan katika michezo ya NBC Premier League na kimataifa ambapo mtakwenda kucheza ugenini?
Kwanza hapa mimi naomba tu kwanza hapa tu labda kafu tusubirie watasema nini baada ya mechi, kwa sababu kiufupi yani hata nashindwa kuelezea hii mechi.
Haujafurahishwa na matokeo?
Sijafurahishwa.
Okay, shukrani sana.